Bishop wetu Emeritus, the Right Reverend Munene Ngoru, the Provost of this great cathedral, viongozi wote ambayo wamefika, watu wetu wa Kirinyaga, mũrĩega? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia iciarĩra Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Baba Askofu, asante sana for a very strong sermon. Umetujenga sana kwa roho zetu, na ulipokuwa unaelezea mfano ya yule alipitia kwa mamba mpaka akavuka, nikaona kama ulikuwa unalenga mimi. Na vile umesema shukurani yote ni kwa Mwenyezi Mungu. Sisi tumefurahi sana kuja hapa kwa mwaliko wa bishop wetu, kuja katika Development Sunday ya kanisa letu, kwa hiyo project ambayo muko naye, ndio kanisa yetu iweze kujisimamia, kwa sababu wakati kama huu mgumu wa kiuchumi kanisa inaumia, lakini kama kungekuwa na project kama hii, hata wakati mgumu zile shughuli za kanisa zinaendelea. Kwa hivyo sisi tumekuja kuabudu pamoja na pia kuchanga pesa. Sisi yetu ni kidogo, ile tumeuza ng'ombe, kwa sababu unajua sisi hatuna ya SHA, hatuna ile ya capitation. Sasa sisi tunakuja roho safi kuungana na Wakristo wetu. And I want to thank the church kwa kutualika hapa tukiwa na mke wangu tukuje tusaidiane. Na tumefurahi sana hapa na choirs vile wameimba hapa, tumefurahi sana. Vile Bishop Emeritus umesema, mimi ni mtoto wa Kirinyaga. Maisha yangu yote nikiwa kijana mdogo nilikuwa hapa. Nilisoma Kianyaga High School pale Gichugu from 1978 to 1983 for 6 years. From form 1 to 6. Baadaye nikarudi tu hapo Kianyaga nikiwa DO for another 3 years. Nimekaa hapa a total period of 9 years. Watoto wangu Kevin alizaliwa nikiwa hapa Kirinyaga. Kwa hivyo mimi ni mtu ya Kirinyaga. Na kama kuna pahali mimi naungwa mkono 100% ni hii kaunti ya Kirinyaga. Na nikiwa hapa Kirinyaga mimi nasikia mzuri sana. Because watu ya Kirinyaga ni watu ambaye wako na msimamo. Na mimi nawapenda sana. Hata pale kwetu Mathira, wale wamama wameolewa hapo ndio wenye kusema, wakija huko ndio wanasema. Wako na nguvu sana na wako na msimamo. Wale pillars yangu nikiwa mjumbe Mathira, in every village wale walinisimamia mimi, wale niliamini, are women married from Kirinyaga, wameenda pale. Wamekuja hapo wanatukalia, wanatupanga. Na sisi tunakubali kwa sababu wanatupanga vizuri. So this is a great county. Now when we are here we are happy. Mimi nasema asante kwa watu ya Ol Kalou kwa kuchunga heshima ya jamii yetu. The whole mountain ilikuwa na ngoja Ol Kalou. Kuanzia Mpeketoni mpaka Loitoktok, mpaka Londiani, mpaka Burnt Forest, mpaka Kitale, hapa Kirinyaga, Nyeri, Embu, Tharaka Nithi, Meru, Kiambu, Murang'a, Nairobi, Laikipia, Nakuru. Watu wote walikuwa wanasema tunangoja watu ya Ol Kalou kwa niaba yetu warudishe heshima ya jamii ya Mlima Kenya, kwa sababu sisi ni watu ya heshima. Na yule jamaa alikuwa anatutusi, anasema hii watu ni ovyo, hawana msimamo, hao tu ni watu ya pesa, wakipewa pesa watafanya vile mimi nataka. Nayo watu ya Ol Kalou wale Niĩ ndirĩ ndona andũ ta acio. Eh? Pale Archbishop wetu for 3 months kulikuwa hakuna change. Ukitaka chai unalipa na 1,000, unakunywa, unatoka unaenda. Na unapewa warning na mwenye kiosk, anakuambia hapa ujue change hakuna. Pale haijaonekana maneno kama ile imeonekana. Mawaziri 9, principal secretary 16, wakubwa ya parastatal 35, MPs 91 pale. Hao wafanyikazi wengine ya serikali, inafika pahali wafanyikazi ya serikali ni wengi kuliko wapiga kura. Nayo watu wetu wamechanuka. Watu wametoka Nakuru wamekodisha nyumba hapo. Watu wametoka Laikipia wako hapo. Wakaaji watu kutoka nje walikuwa wengi kuliko ya Ol Kalou. So kazi yao ni kupangana watu ine ine. Na boda boda, wakisikia pahali UDA iko wanateremuka. Wanapiga laini kila mtu 2,000 mbili mbili mbili, wanatoka wanaenda the next meeting. Ikifika jioni mmoja ako na 8,000, ingine 10,000. Ile ingine wanatuma nyumbani, wanabaki na 1,000 ya kukula. Ni watu wetu ni wazuri. Wanatuma pesa nyumbani. Wale walikuwa na madeni wamelipa. Wako pale. Huyu Ruto anafikiria ni mwerevu sana. Alidanganya watu na Biblia, anafikiria wako tu pale walikuwa. Hao watu walichanuka kitambo. Ametuma gari la moshi. Haijaonekana hapo 45 years. Imefika. Watu wa Mkarao wamesema sawa sawa. Mekaka kila nyumba ile transformer iliwekwa mbele, amesema toa ya mbele. Si tulimaliza uchaguzi? Peleka Ol Kalou. Sasa imefika transformer. Matangi ya maji imefika. Mifereji imefika. Barabara imeanza kulimwa. Pale amekaa amesema hii watu ya Kalau tuwasaidie na meli. Sasa ameambiwa pale, unajua hakuna ocean. Sasa hii meli, sasa hapana. Ndio hii watu waingie box, tafuta meli mbili. Tafuta damu moja kidogo hapo peleke meli. Hiyo meli hakuna samaki, hakuna chochote. Damu meli imefika. Nasema hii akina mama ya huko, kila mtu tafutia mtungi ya gas kwake. Kina mama yote wamepewa mtungi ya gas. Anaona wagari wanasema DCP, nasema hapana, tafuta mattress. Pea kila boma. Ile ilikuwa pelekewa wagonjwa pale JM Hospital, wagonjwa wanalala chini, mattress imepelekewa watu ya Kalau. Anauliza wanasemaje? Anaambiwa bado. Wagali wako na maneno hii wa Kikuyu. Sema basi, sitafuta viatu upelekee wa mama na watoto. Viatu imetafutwa imepelekwa Ol Kalou. Akina mama wamejaribu, na akina mama ni wakali. Akipatiwa saizi kama 5 ajaribu yake, anachukua yote, anasema kitu ikija kwa nyumba yangu hawezi toka. Viatu imejaa. Wamekaa kina mama anasema na saa hatuna saa, tutachelewa kwenda kupiga kura. Tafutia sisi saa. Saa imenunuliwa imepelekwa pale. Wamesema kalamu ya kwenda kupiga kura hatuna, wameambiwa mtakuta kalamu huko. Sema hapana, tunataka yetu tutoke naye hapa. Kalamu imeenda. Wamepewa kila kitu. Kuna mama moja nimekuwa hapo juzi ameniambia yeye kwa hiyo campaign alipata 98,000. 98. Anasema anachukua anaweka hapa. Hapa anaingiza hapa mama. Anasema hii ni commercial na hii ni Barclays. Na ananyamaza. Eh? Pale Ruto amelete maendeleo ya 14.5 billion. Mpaka watu jirani pale inaitwa Oljorok wanasema si Mwenyezi Mungu utusaidie uchukue hii mjumbe yetu uende naye huko mbinguni ndio pia tupate maendeleo kama jirani. Eh? Ile pesa taslimu 1.1 billion. Sasa tumepiga hesabu Kwa ile 15 billion amepata kura 5,000. Na si ya Ruto, ni ya hii kijana anaitwa Mshina kwa sababu ni mtoto ya huko. Tumepiga hesabu, kila kura moja imecost William Ruto 3 million pale Ol Kalou. That is how expensive the mountain vote is. Mjipigie makofi. Sisi hakuna mtu tena tutapatia mtu kura bure vile tulimpatia, si ndio? One vote is 3 million. Kura imeharibika. Amesema hapana, wacha tutoe fujo, hii kura iahirishwe, ndio tuone kama tutaongea na hii watu. Wamejaribu kupanga fujo, nimejua, nimetangaza, wamewachana naye. Siku ya uchaguzi mimi nimeambia watu, nimepata information hii uchaguzi itaharibiwa. So nimeambia watu filimbi ipigwe saa 9 na saa 10. Wale wengine ikipigwa saa 9, wengine wanadanganywa na usingizi, wanarudi usingizi, piga tena. By saa 11 kila mtu yuko kwa laini. Sema mpige kura, ikifika saa 5 muachie hapo. Watu wametokea pale, wa mama, imepigwa 57% by saa 5. Fujo imeanza. Askari wameletwa, wamevaa mask na bunduki ile mrefu na tear gas. Wamehangaisha watu ya Ol Kalou, lakini vijana na wamama wanakaa kwa laini, nasema piga sisi risasi kama wewe ni mwanaume. Wamekaa pale, imekuwa ngumu. Kufika saa 10 watu wametafuta mawe, wamekata miti, wamefunga polling station yote. Hii watu ya Ruto wakija askari wanakuta huwezi ingia. Kura imehesabiwa. Kijana amepata 35,000, Kasongo amepata 5. Hiyo ndio mlima Kenya. Sio ndio mlima? Na hakuna shida, itakuwa namna hiyo. Hiyo ilikuwa ni rehearsal. Tunajiandaa sasa. William Ruto alikuwa anafanya rehearsal vile anaweza honga watu na aibe uchaguzi. Sisi tulikuwa tunafanya rehearsal vile tunaweza kula pesa ya Kasongo, tumnyime kura na tulinde kura. Sasa tumeheshimiana. Sasa tukiendelea uchaguzi inajulikana vile itakuwa. Lakini mimi niseme watu ya Kirinyaga, sisi hatuna shida na mtu yeyote. Nimeona hii watu ya ODM anaitwa Junet Mohamed akisema, oh, watu ya Ol Kalou wamepewa goodies, wamekataa, hawana heshima kwa rais. Hizo goodies ziletwe. Oh, mimi niko na pesa bana. Hakuna mtu hana bei. Eh? Kila mtu hata hiyo Wakikuyu wako na bei bana. Mimi nitawanunua. Wewe unaniambia nini bana? Nakwambia okay, sawa. Lakini nataka nikuambie hii watu hawapendi usaliti. Ukiwasaliti hao watu watakuacha. Na usaliti haina rekebisho. Akaendelea. Nikamtafuta asubuhi moja nikamwambia, wewe vile unaenda mambo yako yatakuwa mbaya. Na wewe ukicheza utakuwa one time. Tukiwa tu na yeye. Akasema wewe unaniambia nini? That is blackmail. Me I don't care. Ambia okay. Nikakaa nikamtafuta nikamwambia rais, hii mlima hii hapana gusa. Hii mlima hii wachana naye. Akasema nitagusa, niwacha nione ile itatokea. Aligusa hakugusa? I told him, the problem you have found yourself in is your own creation. You betrayed them and turned against them. Na what imekuharibia zaidi, na hilo utakuwa na shida naye na hii watu ya mlima, ni kupanga goons kuumiza watu, ni kupanga goons kuumiza biashara. Pale Ol Kalou police officers walikuja pale wameumiza innocent Wako kwa laini wanapiga kura. So mimi nimemwambia rais, wewe, hii watu ya mlima wako na hasira na wewe, lakini hii kijana yako anaitwa Murkomen has now radicalized the mountain. The people are radicalized. Ukiona watu wanafika pahali wanaambia polisi, "Piga sisi risasi," na watoki, that is a radicalized community. Hapo mbele our community hii hawatakubali kutishwa, hawatakubali goons. And I want to say we have a security crisis in the country where the minister in charge of security and the PS are in charge of goons and insecurity. Where the minister ndio anapanga goons ya kwenda kupiga watu. Where policemen are attacking citizens and nobody can take any action. Nimeona huyu waziri akisema ati tuende turipoti kwa authorities. Mimi nataka wewe waziri wa goons unijibu kama mtoto ya standard 4. Nikuulize tu, William Ruto akipanga goons waumize watu, where do we report him? Tutaenda kumshtaki wapi? Wewe Kipchumba Murkomen ukipatia Betty Maina pesa waende waumize watu wa Ol Kalou, where do we report you? Those policemen waliua watu wawili wa Ol Kalou, where do we report them? Do we report them to the other police or where do we report them? Wale waliassault kina mama, nimesikia ukisema tuambie hii akina mama ati wapige report. How do they report police to police? Wenye kuwaumiza ni polisi. Wewe unataka waende waripoti wapi? Ile vitambulisho mumepea foreigners, wewe na PS anaitwa Belio Kipsang, where do we report you? Ile passports mumeuzia watu ya RSF, international criminals, where do we report you? So the simple solution is that we are approaching anarchy, the state of nature, where people will take arms to protect themselves against government and government goons. Na mimi nikiona pahali tunaelekea, mimi it's my duty as a leader in this country to say, even our tourists, they are no longer safe in this country. There are just too many goons everywhere. And because hatutaki kuharibu utalii ya nchi hii, I want to call upon tourists to suspend their visit to Kenya until next year. Tumalizane na hii administration, we deal away with the goons and rogue policemen, then ndio mkuje. We want to tell investors, foreign investors, between now and the next election, to stay away from this country. Last week, Chinese investors walikuwa pale Ngong Road. Goons wameingia, wamewanyang'anya simu na saa na pesa na wameenda. So we are telling investors, we don't want you.